Simba huwaga anagairisha mechi zake hapa, tunaonaga vipolo vinakaa hata mwezi. Kwa nini yeye ameshindwa kusema kwamba hii mechi nataka ichezwe hapa, mechi hii nataka ichezwe hapa? Kwa sababu bodi ndio ameishika. Sasa angesema yeye kwamba mechi hii inachezwa hapa, mechi hii inachezwa hapa. Nilichoona mimi Simba kwanza walipanga kabisa kwamba Singida anamfunga nje ndani. Mechi ya kwanza tumeona penati tatu za wazi kabisa zimekataliwa. Mechi ya ile ilivyochezwa ile ya penati tatu waliokataliwa, mji mzima ulizungumza. Walimpanga refa wao Tatu Malogo, mechi achezeshe fainali ya CRDB. Watu tumepiga kelele, akatolewa Tatu Malogo ile sijui, akabadilishwa akawekwa refa wa ukweli wenye beji ya FIFA, Arajiga. Mtoto sijui Mchaga yule ana akili nyingi sana.
Malogo ana beji ya FIFA.
Ah, bwana mimi sijui bwana, lakini Tatu Malogo LSC wanaipendelea Simba kila siku tunaona. Unajua mpira ni mchezo wa wazi eh? Na ule kuna mmoja anaitwa J Master sijui Master nani sijui, wanaipendelea Simba. Mpira ni mchezo wa wazi, yani ukikosea sisi tunajua, ukifanya vizuri sisi tunajua. Kwa hiyo akatolewa kawekwa Arajiga. Arajiga tumeona pale kachezesha kiaki, Simba kala tatu. Hilo halina ubishi. Na kingine, Yanga Africa ametoka klabu African kucheza nao leo, wanarudi hapa usiku, wanapanda ndege wanaenda kucheza na Kagera. Kagera anaenda kufungwa na Yanga. Yanga wamechoka kweli kweli, hawajapumzika. Siku hiyo hiyo Yanga anashuka hapa usiku, siku hiyo hiyo anaondoka anaenda kucheza na Kagera. Wewe umecheza ligi tatu tofauti. Umecheza shirikisho mechi moja, umecheza CRDB mechi moja, umecheza NBC mechi moja. Kila ligi na kuangalia ni mchezo wake mmoja uliocheza. Wewe umecheza hapa siku moja umecheza na wale Singida. Umekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kaenda kucheza kule. Mbona wenzako wamecheza vizuri? Na wale wamebadilisha kikosi karibia takriban watu 7 walioanza siku ile pale walikopo hawapo. Na wewe pia ukabadilisha kwamba ukaweka fullback wengine. Wewe unacholalamika nini aliyakuwa kwamba fullback Kapombe na mwenzie Shabalala hawajaanza? Na wengi tu wamepumzika kama kina Mpanzu. Wengi tu kina nani sijui wale yule mwenye kifua kama mbao kikubwa Ateba kapumzika. Sijui nani wanapumzika. Sasa wewe unasema kwamba umechoka vipi na tuna wachezaji wengine ambao walikaa bench wale waliocheza mechi ya kwanza. Ina maana unatudhalilishia kwamba huna kikosi kipana. Alafu kama huna kikosi kipana basi usitulilie sisi. Aliyakuwa kwamba Singida wanakutoa jasho, Singida wanakutoa machozi, unalia. Sisi utatuweza? Alafu yule ndo mmuita Doto, sisi Kulwa. Haya, sisi Kulwa utatuweza? Aliyakuwa Doto anakushinda, Doto anakushinda, Kulwa utamweza? Hutomweza Kulwa. Sisi tunamwangalia tu katika site mila yetu. Unajua Simba wanadanganywa na mashabiki wao. Hawa Simba wa nyumbani wanadanganywa na mashabiki wao. Unatoa klipu mshabiki wa Simba anachekelea kufungwa na Singida. Hali ya kuwa ile Singida imekufunga ndio imekutoa kwenye mchezo, ndio imekutoa kwenye ligi, ndio imekutoa CRDB. Hali ya kuwa huna kombe hata moja. Hiyo kinachokufurahisha ni nini? Ndio maana tukisema kwamba mashabiki wale wengine wa Simba ni machawa, wanapewa pesa na viongozi wa Simba wakubali. Mashabiki wa Simba machawa wanapewa pesa na viongozi wa Simba ili hata wakiharibu wawarubuni mashabiki wengine wa ukweli. Unafungwa, unatoka katika hili kombe, unatoka una mwaka wa tatu hujalishika hili kombe. Full lizo nalikosa la CRDB analichukua Yanga. Unafungwa wewe unafurahia na unatengeneza clip kabisa. Mnafurahia. Ina maana kwamba kuna pesa mmepewa, ama kama mjapewa pesa basi mmeikimbia Yanga kwa makusudi. Lengo lenu limefanikiwa. Sasa kitendo kama hicho ukikuti Yanga African. Young Africans anatoka Aziz Ki, nafasi yake anashika Chama, anashika nani, anashika Faisali, anashika nini, watu wanaondoka.
Hadi Faisal.
Hey, Faisali lazima aje Yanga. Hey, Faisali yupo Yanga.
Hadi?
Faisali yupo Yanga.
Ah bwana.
Faisali yupo Yanga blaza. Hivyo kuna mtu anaweza kutoa bilioni 1 kuipa Yanga ili amchukue Faisal katika mikataba yake ya Yanga na Faisal na Azam na Yanga. Unajua ule tumewapa kwa malengo madhubuti au kwa mikataba maalum. Hakuna timu hapa Tanzania au Afrika ikapa Yanga bilioni 1 afu wao kabla hajazungumza na Faisal, yani uchukue bilioni 1 ukaipe Yanga. Ni Yanga mwenyewe tu. Faisal anarudi Yanga kula ugali na sukari.
Kwa hiyo yupo tayari tena kula ugali na sukari?
Wengine wanamlisha ugali na chumvi. Sasa sukari na Ebola nini?
Bora uje kula ugali na sukari kuliko kula ugali na chumvi.
Bwana, kauli ya Ahmed Ally vipi? Umeisikia kwanza vizuri alivyozungumza, anasema kwamba kama wao wameshafanikiwa tayari, maana yake wameenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa maana hiyo anasema kama kukosa ili kombe la CRDB haina shida. Kilichobakia hapa ni kuchukua kombe la NBC kwa namna yoyote lazima lichukuliwe na Simba. Umeisikia hiyo kauli?
Unaweza ukalichukua lile labda ukaja na bunduki ukalichukua. Kwani ili hapa kombe walisema kwamba lazima walichukue. Hili tumebeba, hili la shirikisho. Hili tumebeba, mlichukua sasa. Ahmed Ally ni msemaji asiyekuwa na mafanikio. Ahmed Ally ni msemaji asiyekuwa na mafanikio. Tangu aje Ahmed Ally alibebaga ngao ya jamii, tena ngao yenyewe alichukua Tanga, ambapo tuliwafunga magoli mawili ya halali wakakataa. Tukacheza penati penati. Yule golikipa wao alisalimu akawa anatokea kama anacheza rede, akawa anadaka zile penati kama anacheza rede. Huyu Ahmed Ally ni msemaji asiyekuwa na mafanikio. Sasa yeye anaposema kwamba CRDB walitaki lakini NBC tutalichukua. Kwanza walianza kauli yao kwamba tutabeba makombe yote matatu mwaka huu. Tutabeba ngao ya jamii, tutabeba CRDB, tutabeba NBC. Lakini matokeo yake ngao ya jamii hawajabeba, CRDB wametolewa na NBC hawachukui. Sasa kuna mafanikio gani Simba? Kufika fainali ya kanjanja kanjanja, bosi anafunga goli wao wanakataa. Kufika fainali ile wamepigwa nje ndani, watu wanachukua kombe, ndio mafanikio?
Wamepokea kitita kikubwa sana.
Sawa, Yanga lishapokea hicho kitita. Alafu kwamba wewe NBC kunjua makwapa beba haya sasa, usio wametoka kule wamechukua nini? Mbona tuone mtaani kupita na hilo kombe? Lakini sisi subiri uone, CRDB tutapita, NBC tutapita nalo. Sisi ndio tunaongoza ligi.
Kuhusiana na swala la mwamuzi, vipi umeona alitendea haki sheria 17 jana? Mohamed Arajiga.
Ahmed Arajiga ametendea haki, ila kama binadamu kuna kosa moja tu alilofanya. Kosa hili lakini tunamsamehe kama binadamu. Hilo kosa lilihitaji sana vali. Faulo ya Mpanzu kumchezea yule mchezaji wa kumchezea yule nani Kennedy Juma, kutaka kumvunja mguu wake. Ile sio style, sio yellow card, ile ni red card. Straight red card. Ni faulo mbaya ya kumvunja mtu.
Bana.
Ile ilikuwa hapo kadi nyekundu moja kwa moja. Sio uchezaji ule. Hiyo ndo kidogo alikuwa hajaiona vizuri Arajiga. Katika mechi zote, katika mchezo wote amechezesha vizuri, kasoro hiyo tu. Ameenda kidogo, amepindisha, labda amefanya fair au amefanya kitu gani, lakini Arajiga anaga fair. Naona tu amepitiwa, lakini ile ilibidi apewe red card.
Kuelekea fainali sasa ya CRDB, unaona mnamwachia huyo wanasema Doto au mnaichukua tena nyinyi?
Unajua Singida ni timu bora. Singida ni timu yenye mafanikio, inataka mafanikio makubwa sana. Na sisi Yanga ndio timu bora zaidi. Kwa hiyo itakuwa fainali ya kupendeza na itakuwa fainali ya kuvutia zaidi kwa sababu zimekutana timu bora kwa msimu huu, zimesajili vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni timu zimekutana timu kubwa kubwa katika ligi yetu ya Tanzania. Unajua kama tungeenda kihalali Simba singekuwa nafasi ya pili. Kihalali kabisa, ni ligi chezo kihalali kabisa. Singida ingekuwa nafasi ya tatu. Simba ingekuwa labda ya sita ya saba kama kihalali. Kwa sababu Simba ana takriban mechi 7 zote amepewa penati za wazi na amepewa pointi za bure kabisa. Yaani tukianza kuzihesabu hapa haziishi. Unakuta mechi kama ya Namungo mtu anapewa red card, Simba anapata matokeo. Wanakaa watu siku mbili wanasema ile sio red card, wanaifuta.
Na zile points zinaendelea.
Pointi zinaendelea, anachukua Simba. Unakuta mechi kama ya Dodoma dakika 73 mtu anajiangusha makusudi, inawekwa penati. Unakuta mechi nyingine Kapombe anaanguka mashariki, penati inawekwa magharibi. Unakuta mechi kama ya Pamba, Pamba wanasawazisha goli zuri tu, lakini golikipa wao Kamara anamvamia beki wake, refari anasema faulo, Kamara kachezeshwa faulo ambao wao kwa wao wamekutana, anakataa goli. Mechi kama ya Singida juzi kati, mechi penalti 3, refari anakataa penalti zote 3. Hivyo takriban hizo nilizotajia ni chache tu. Simba alikuwa na uwezo kupoteza pointi takriban 15, 16. Angekuwa nafasi ya ngapi tukitoa na pointi 15 za Simba?
Anashika nafasi ya 4, ya 5, 6 huko.
Mbona neno ambalo wanatamba nayo wanasema kwamba kama nyie mkisema mpeleki timu basi moja kwa moja wao wanapewa pointi 3 na kuchukua ubingwa kombe la NBC.
Wasifanye kwamba nchi ikaingia na machafuko.
Kivipi sasa?
Nchi yetu imetulia, nchi yetu ya amani. Hasa mimi mshabiki wa mume na mke napendaga amani. Tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3 tunacheza dabi ya Yanga na Simba. Tuliivumilia ile dabi mpaka mwezi ukafika. Saa 8 usiku Simba anasema hatuchezi, aingizi timu. Sisi tunaingiza timu, tunaipigia bodi ya ligi saa 4 asubuhi inasema mechi ipo, saa 5 mechi ipo, saa 6 tena watu wanapiga simu redioni, vyombo vya habari vikubwa sana vinapiga simu. Halo, mechi ipo, ipo mechi. Saa 8 mchana bodi ya ligi inasema mechi hamna. Aliyakuwa Yanga anatoka Avic Town na basi lake anakuja Taifa, anazipata habari katika Instagram kwenye simu za watu kwamba mechi hakuna. Saa 8 mchana aliyakuwa Yanga anatoka kule anakuja uwanja wa Taifa. Sisi tarehe 8 ilikuwa tarehe 9 tunasema na sisi hii kwanza wanagairisha ile mechi, wanasema kwamba Simba angeshushwa daraja kama alikopo Haji. Simba angeshushwa daraja kwa sababu yeye alikuwa Haji kwenye mechi. Tumefanya fair ili Simba asishushwe daraja na asipokonywe pointi zake. Sisi kuanzia tarehe 9 tunasema kwamba hii mechi hatutocheza mwezi wa 3. Mpaka leo naongea na wewe tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Wa mwezi wa 6 sasa.
Ni mwezi wa 6 wa 7? Wa 6. Mwezi wa 3 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 ni miezi mitatu. Tunasema mechi hatuchezi. Kwa nini wewe bodi ya ligi unashindwa kutusikiliza sisi ambao tumesema miezi mitatu tunasema hii mechi hatuchezi? Miezi iweje Simba amesema masaa 4 tu kabla ya mechi amesema hatuchezi, umemsikiliza. Sisi bodi ya ligi watoto wako wengine upande wa pili tunasema hatuchezi, tuna mwezi wa 3. Kwa nini unashindwa kutusikiliza? Aliyekuwa wewe ulisema kwamba ile mechi ya kwanza kulikopo Simba anashushwa daraja, ndio maana mechi tumegairishwa. Siku moja tu Simba aliongea. Mimi sasa hivi mwezi wa 3 unashindana na mimi misuli. Huoni aibu? Ujisikii vibaya? Huoni kero? Huoni kwamba ndio unatuletea fujo nchini? Bodi ya ligi anatuanzishia fujo, sisi Yanga tuko sahihi, lakini bodi ya ligi anatukosea. Hata Mama Samia anaona hili kwamba bodi ya ligi anatukosea sisi. Tuliosema kwamba miezi mitatu hatuchezi tangu miezi mitatu iliyopita. Huyu mtoto mmoja alisema kwamba siku moja hatuchezi, mbona ulimsikiliza? Na yeye ndo mwenye makosa. Viashiria vya rushwa TAKUKURU wanasema hakuna. Fujo polisi wanasema hakuna. Ila wewe bodi ulisema kwamba angecheza asingekuja Simba ningemshusha daraja. Hilo niliogopa. Sisi uogopi kwamba labda utatushusha daraja, hilo kwako alikusumbui. Matokeo yake viongozi wakubwa wa TFF wanasema tuache utoto tukacheza sinema. Sinema. Sinema ya nchi hii kubwa sana, iliyochezwa kwa thamani kubwa sana, bilioni 7 imechezwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Wanasema tukacheze sinema. Uogopi kwamba sinema ni kitu kikubwa zaidi kuliko unavyokijua wewe? Uone kama Karia au na bodi ya ligi mnatukosea? Tukisema sisi Yanga mnatukosea, mjue kwamba tunawakosea sehemu gani. Mjue tunachokisema ni kitu gani. Mjue tunachokinungunika hapa ni kitu gani. Ingia ndani in deep ujue kabisa Yanga anasikia. Kwa nini anasema hachezi? Ana mashiko. Sisi kwa nini hatuchezi? Sisi tumemfunga Simba kuliko mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Sisi, yes, Yanga amemfunga Simba kuliko timu yoyote duniani alizozifunga. Na Simba kafungwa na Yanga kuliko kufungwa na timu yoyote duniani unaijua wewe. Sisi ndio tunamfunga Simba magoli mengi kuliko timu yoyote unaijua wewe. Simba ndio tumeifunga sisi Simba. Sisi Simba tumefunga mara 4 mfululizo sasa hivi. Mara 4 mfululizo. Iweje hii mechi ya 5 tuseme kwamba hatuchezi na mechi namba 184? Kwa nini unatuona sisi hatuna mashiko? Wacha sio hiyo tu, CRDB juzi tulisema basi sisi CRDB tunacheza. Mbona Simba kajivunja kajitoa makusudi?
Bwana muda hautoshi kwa kweli, lakini natamani tubakie hapo hapo kwamba mechi umesema hamtaenda na kama nani ambavyo amesema yeye mwenyekiti wa bodi ya ligi kwamba mechi iko pale pale tarehe 15, na amesisitiza juzi baada ya mechi ya nafikiri Singida na Simba alisisitiza kwamba mechi inaendelea.
Ndio.
Bado mnaendelea kupingana kauli yake.
Blaza, Bodi ya ligi imesema mechi inaendelea, si ndio? Bodi ya ligi huyu huyu, kumbuka kwamba siku ya mechi ya Simba na Yanga mpaka saa 4 asubuhi anakwambia mechi ipo. Au unaogopa?
Ni kweli.
Usiogope kusema kwamba yeye anasema mechi ipo. Huyu tangu asubuhi anasema mechi ipo. Sasa tuone basi. Tuone basi. Tuone.
Mnaweza mkashushwa daraja.
Blaza, tuone kama tutashuka daraja. Sisi Yanga tangu ianzishwe haijawahi kushuka daraja blaza.
Kwamba haiwezekani, inawezekana.
Ndio tunaongoza ligi, unatushushaje? Sisi ndio tunaongoza ligi ya Tanzania.
Hizo mechi nyingine mnacheza ama hizo ambazo zimebakia mechi mbili.
Zipi? Sisi tunacheza, hatuchezi mechi ambayo ya namba 184 Simba na Yanga ambayo ilishachezwa tarehe 8 mwezi wa 3. Watupe tu pointi zetu. La hasha, wakishindwa sisi mechi ndo hatuchezi tena.
Cha kufanya nyie mcheze ni nini ambapo kinacho kikawafanya nyie sasa mkacheza?
Nakuuliza swali. Bodi ya ligi anaweza kafika watu wangapi? Yote ile bodi ya ligi.
Kwamba
Wanaweza ikawa wafanyakazi wangapi? Bodi ya ligi nzima yote.
wengi hatuwezi kuhesabu.
Tuseme 100 anafika.
Wanaweza wakafika hatujui.
Tuseme wako 500. Tuseme tukisie 500. Watanzania tuko milioni ngapi?
Ile 60.
Iweje watu wa 500 watunyime raha sisi watu milioni 60? Wafukuzwe wale, wakifukuzwa wale sisi tunacheza.
Kwa lengo lenu ni bodi ya ligi waondolewe wale viongozi.
Lengo sio kwamba bodi ya ligi waondolewe kwenye kazi zao, kwenye maisha yao. Lengo wawe na usawa. Usawa uko hivi. Kama Simba ameamka tu asubuhi amesema sichezi siku moja, mimi naisema miezi mitatu sichezi, kwa nini wewe unashindwa kunisikiliza mimi ninasema hadi sasa hivi nafikisha mwezi wa 3? Lengo wewe uwe sawa. Marefali wa timu zote zinalalamika, Namungo kashachezeshewa ovyo, Pamba kashachezeshewa ovyo, Azam kashafungwa goli za ovyo za offside, Sierra nani Singida kashafungwa goli za ovyo, kashashinda kakataliwa. Timu karibia zote za ila sema bahati mbaya zinasema mmoja mmoja. Zingeunga nguvu zote ingekuwa patashika. Sisi tunachotaka usawa, yani ukishinda mechi shinda kwa halali, shinda kwa vigezo. Wewe bodi ya ligi kama unatafutia marefa waifanye timu ishinde kwa ajili ya marefa, unatukosea. Lengo sio wafukuzwe kazi wale, lengo usawa. Hakuna blaza.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.